Viongozi mbalimbali walihudhuria wa vyama vya siasa na serikali pamoja na wabunge, akiwemo Spika wa Bunge Job Ndugai, Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashir Ali. Kwa salamu za rambirambi kwa niaba ya serikali, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameitaka familia marehemu Ngonyani kuishi kwa pamoja na upendo bila ya kufarikiana. Pia amesema kuwa Mheshimiwa Ngonyani alikuwa ni mbunge ambaye alikuwa mstari wa mbele kuwapigania wananchi wa mkoa wa Tanga.
Muhimu zaidi katika kipindi hiki ni uvumilivu, utulivu, muendelee kuzungumza lugha moja ili pia kwa kufanya hilo tutakuwa tunaweza kumfanya marehemu kule aliko aishi kwa amani kama ambavyo viongozi wa dini wametuongoza. Kwa hiyo salamu za serikali hasa zilikuwa kwenye eneo hilo.
Naye Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai na Spika mstaafu wa Bunge lililopita Mheshimiwa Anne Makinda wote kwa pamoja walimuelezea marehemu Ngonyani alikuwa ni mtu aliyeipenda sana kazi yake na kuwatumikia watu wa Korogwe, na kusema wananchi hao wamempoteza mtu muhimu sana.
Maji Marefu alikuwa ni mmoja wa wabunge maarufu, ni mmoja wa wabunge ambao walikuwa wakiipenda kazi yao ya ubunge na waliufanya kazi hiyo kwa moyo mweupe kabisa. Alijitoa katika mambo mengi sana.
Fahamu Maji Marefu toka alipoanza ubunge mwaka 2010. Kama alivyoeleza Mheshimiwa Spika na wengine wote, alikuwa na tabia kitu akikipenda anakufa nacho, maana bunge ilikuwa kama sehemu yake.
Akitoa salamu za rambirambi, Katibu Mkuu wa CCM Dr. Bashir Ali amesema marehemu Ngonyani amekufa wakati akitekeleza ilani ya CCM, hivyo amewataka Watanzania kuungana kwa umoja katika kuendeleza kutekeleza yale mema aliyoacha.
Stephen Ngonyani amekufa katikati ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ilani yetu inasimamia mambo makubwa manne: kupambana na umaskini, hasa umaskini katika maeneo ya vijijini, na yeye alikuwa ni mbunge wa Korogwe vijijini na amefanya hivyo kwa vitendo kwa muda wote wa miaka 8.
Pamoja na kutoa pole kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni, kwa kuwa kwenye misiba, kwenye mambo ya namna kama haya yanatuunganisha sisi sote pamoja, kwa kuwa sisi sote uhai kwanza, Utanzania wetu kwanza, mengine ni ya kupita tu ya kidunia.
Marehemu Khalid Hilali Ngonyani maarufu kwa jina la Profesa Maji Marefu amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 1956 katika wilaya ya Songwe mkoani Ruvuma. Ameacha wake na watoto. Mungu ailaze roho yake mahali pema, amin. Sauda.